Hafla ya upandaji miti imefanyika katika shule ya sekondari ya Kutwa Mapinduzi na shule ya msingi ya Muungano kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya Serengeti Dr. Vincent Mashinji na mkurugenzi wa halmashauri Mheshimiwa Afraha N. Hassan.
Leo tuko hapa katika shule ya msingi Muungano. Hii ni shule mpya kabisa ambayo imejengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpigeni makofi kidogo. Hii shule haijaanza kufanya kazi. Tutakapofungua muhula wa Januari mwaka huu tutakuwa na watoto. Mwalimu, tutakuwa na watoto wangapi hapa? Tutakuwa na watoto takriban 500. Na hii shule Mheshimiwa Rais ameijenga anzia darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo ni shule itakayoanza ikiwa full, darasa la kwanza mpaka la saba, ofisi za walimu zipo, vyoo vya kisasa, chekechea watakuwepo. Kwa hiyo hii ni shule mpya kabisa, na hizi ni hatua ambazo Mheshimiwa Rais wetu anazifanya. Ndugu zangu, leo tumekuja kupanda miti hapa kutunza mazingira, na nitumie fursa hii kama wito kwa shule zote. Tulishasema soma na mti, kila mtoto shuleni walau awe na mti mmoja.
Mkurugenzi wa operesheni Bayport Financial Service Mr. Nderingo Materu amesema kuwa huu ni mwendelezo wa kampeni ya Bayport kupanda miti 1,000,000 Tanzania nzima, kampeni ikiwa imebebwa na lengo mahususi la kuihamasisha jamii kutunza mazingira, kukabiliana na changamoto za tabia nchi sanjari na kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lengo letu sisi kuja ni mwendelezo wa kazi ambayo tumeanza kuifanya ya kuhamasisha upandaji wa miti Tanzania. Sisi kama kampuni tulibadilisha mfumo wetu wa kufanya kazi na kuondokana kabisa na utumiaji wa karatasi, tukifahamu thabiti kwamba karatasi ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha miti mingi kukatwa. Kwa hivyo basi tumeanzisha kampeni yetu ya kupanda miti 1,000,000 Tanzania, na Serengeti ni sehemu yetu ya pili baada ya kulianza zoezi hili Temeke. Kwa watu wengi wanaweza wakajiuliza sana, hawa watu wameanzia Temeke, wameruka, wameenda Serengeti, mpango wao ukoje? Serengeti ni sehemu kubwa kwetu sisi kibiashara. Ina maana karatasi nyingi sana zimetumika Serengeti. Sasa katika kushikana nao mkono na katika kuonyesha umuhimu na undugu wetu, unaanza kuvifanya hivi vitu nyumbani. Kwa hiyo kwetu sisi Serengeti ni nyumbani, na hatutoishia hapa, hatutoishia kwenye miti 500 peke yake, tutaendelea. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba uhitaji ni mkubwa mno, miti hii haiwezi kutosha. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja mmoja kuweza kuliendeleza huko majumbani kwetu, na nyinyi wanafunzi ndo mnakuja sasa mbebe umuhimu wa miti.
Naye mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji ameikumbusha jamii kuzingatia sheria ya ardhi inayomtaka kila mwenye ploti na hati ya umiliki wa ardhi awe amepanda miti isiyopungua 5 kwenye eneo la kiwanja chake, kwani suala hilo lipo kisheria.
Tunatakiwa tuchague, je, tuwe na miti au tuache kuendesha magari? Magari yanatoa carbon, mashine zetu, viwanda vinatoa carbon, vinachafua mazingira. Chombo pekee kinachoweza kutoa hiyo hewa ya ukaa katika anga letu na kurudisha hali ya mvua na kilimo kuwa bora ni miti. Kwa swala la upandaji miti, kama ilivyo sheria ya ardhi kwamba kila mwenye plot na hati lazima awe na miti 5. Kwa swala la upandaji wa miti ni la lazima na ni la kisheria. Leo tumekuja hapa kupanda miti. Lakini pamoja na kazi za kilimo tunazozifanya ikiwemo hii reforestation, upandaji wa miti, tunawashauri pia wakulima wetu kwa dunia ya sasa tuliyopo waanze kutafuta vitendea kazi vya kilimo ikiwemo zana mbalimbali kama vile kofia kujikinga na jua na vifaa kama hivi nilivyovaa mkononi hapa, gloves. Hizi gloves zina umuhimu sana katika shughuli za kilimo. Kama alivyotueleza afisa kilimo wetu, zinaweza zikakusaidia kukulinda na wadudu mbalimbali walioko kwenye mashamba kama vile makatapila, haya maminyoo matoto ya vipepeo yanawasha. Kwa hiyo unaweza ukawa na allergy akakuwasha, kwani vizuri ukavaa hizi kinga. Unaweza ukawa unafanya kazi unapekua pekua, kumbe kuna nyoka kajificha huko, hata akikung'ata atang'ata sehemu ambayo ni Plastiki ni ngumu, haitakuwa na madhara. Lakini pia kuna magonjwa mbalimbali yanaweza yakapatikana yakakusababishia ukakatwa kiungo chako cha mguu. Kwa mfano, katika shughuli za kilimo pale ambapo kuna athari kubwa ya hao wadudu, unaweza ukapata ugonjwa tunauita wet gangrene, ambao ukienda hospitali tiba ya kwanza huwa ni kukata hicho kiungo haraka sana kabla ile sumu ya wadudu haijapanda. Lakini unapokuwa na kinga kama hizi zinakusaidia. Kwa hiyo tunapopanda miti yetu ya leo, tunahakikisha kwamba tunawafundisha wananchi kuhifadhi mazingira, lakini pia kujikinga unapokuwa kazini uwe salama zaidi.
Mugae Mwita Kingae pamoja na Joyce Lioba ni wanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya Mapinduzi Sekondari. Wanasema kuwa awali miti mingi iliyopandwa shuleni kwao ni ya kivuli, lakini sasa ni furaha iliyoje kupata miti itakayowapa lishe.
Kwa majina naitwa Mugae Mwita Keng'anya kutokea Mapinduzi Secondary School. Tunashukuru Bayport kutuletea miti mizuri inayotusaidia katika maisha yetu na kizazi kijacho. Huu ni mti wa mchungwa. Huu mti una faida zake. Ukiangalia kama huu mti unatusaidia kupata matunda pia na kimvuli kama sisi wanafunzi tunaoishi hapa Mapinduzi. Hivyo tunashauriwa na Bayport kupanda miti ili tuweze kutunza hichi kizazi na kizazi kijacho. Mlivyotuletea hivi, tutaitunza hii miti na kuijali mpaka kumaliza kidato cha 4. Tutahakikisha hii miti imekuwa na kufika vizuri.
Kwa majina naitwa Joyce Ngosi Lioba, nasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari Mapinduzi Day. Tunaishukuru Bayport kwa kutuletea miti ya matunda. Tunawashukuru sana, tutaitunza miti mpaka siku namaliza kidato cha 4, nitaitunza miti.
Miti tumeshahama kwenye kivuli pamoja na mbao pamoja na kujenga. Sasa hivi miti imehama, inafanya shughuli nyingine kubwa sana ambayo inaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi ni janga ambalo linakabili ulimwengu kwa sasa, na kila anayepanda mti amechangia kuiokoa dunia. Kwa hiyo katika kupanda miti 500 tunaungana na watu wengine duniani ambao wanashawishika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo tusipofanya hivyo hatuna dunia baadaye. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo tutalifanya hapa shule ya sekondari ya Mapinduzi Day.
Mimi nimefarijika sana kwa ajili ya zoezi hili la uzinduzi wa upandaji miti, ambapo tunakwenda sio kuhifadhi mazingira tu, lakini tutawekea elimu vijana kizazi cha kesho, kwa sababu wataiga na wenyewe wataenda kupanda majumbani kwao, lakini pia nao watakuwa na familia zao. Hiyo elimu itakuwa imeendelea kwa kasi zaidi. Pia miti bado ni chanzo cha mapato, mingine itachanwa mbao, mingine itafanywa shughuli mbalimbali za kupendezesha mazingira kwenye hoteli. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunategemea vijana wetu, ambayo ni eneo sahihi, kwa sababu hawa ndio tunategemea kwamba wametoka kwenye familia mbalimbali. Kwa hiyo watakapopata elimu hii ya uzinduzi wa miti, nao watakwenda kwa wazazi wao. Natarajia kwamba hata walimu wao wafanye utaratibu angalau kupitia Bayport, nao wakapande angalau mti mmoja mmoja nyumbani kwao, ambayo itakuja kuwa ni kumbukumbu yao, lakini pia itakuwa wanatoa elimu kwa njia moja au nyingine.
Naitwa Mwalimu Anthony Revocatus Guzuye. Mimi ni afisa elimu katika idara ya sekondari. Nichukue fursa hii kuwashukuru Bayport kwa kuendelea kuunga mkono jitihada zetu ambazo kama mnavyoona tulishazianza. Kwa hiyo mnachokuja kufanya ni kuendelea kutushika mkono ili tuweze kupiga hatua zaidi, lakini tunaamini kabisa kwamba yanayofundishwa hapa huwa hayapaswi kuishia hapa, inapaswa kuhamishwa. Kwa hiyo tunadhani wanafunzi baada ya zoezi hili wataendelea na mazoezi hayo katika familia zao, ili basi tuendelee kushiriki pamoja uhifadhi wa mazingira.
Walianzia Temeke, hiyo inaitwa sijui boda to boda, wamevuka mikoa mingi, hatimaye wamekuja Mara, hasa hasa kwenye halmashauri yetu ya nini ya Serengeti. Kwa hiyo tuwashukuru kwa kuona umuhimu wa kuja Serengeti, na mmefika kipindi mwafaka ambacho ni kipindi cha nini cha mvua.
Lakini mwisho kabisa katika hafla hii ya upandaji miti, neno la shukurani pamoja na kuijua historia ya Serengeti kimazingira ilitolewa na mwenyekiti wa halmashauri hiyo. Jina lake wacha alitamke yeye mwenyewe. Kwani ni mtihani pia ni burudani.
Jina langu mimi naitwa Ayubu Mwita Makuruma Prince Omona Magaka Omona Wikiaro. Nani ambaye amekamata hiyo? Hiyo imeenda. Sasa baadaye nitatoa zawadi kwa yule atakayepatia. Simesema imeenda.
Baadaye mimi nitatoa zawadi. Nishatamka na nimeeleweka vizuri, si ndio? Chukua nafasi hii kuweza kushukuru uongozi wa Bayport Tanzania kwa kuona umuhimu wa kuweza kuanzisha zoezi hili la upandaji miti katika eneo letu. Nilikuwa nateta na mkurugenzi hapa, ameniambia kwamba hii sasa wamelianza na Temeke na sasa wamekuja Serengeti. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika nchi nzima naona kwamba sisi ni wa pili. Unajua kimsingi, kwa mfano kama Serengeti kipindi cha nyuma sana ilikuwa na misitu mingi sana. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi nafikiri kwamba unaweza kuona kwamba imetoweka sana. Kwa hiyo inawezekana mlipitia pitia historia na mkaona kwamba ni vizuri tuanzie huko. Ingawaje umesema kwamba pia mmeangalia kwamba yale maokoto kwamba yanatoka katika eneo lipi zaidi, na mkagundua kwamba karatasi nyingi zinatumika na ndio mkaaja. Lakini napenda niwaongeze na ile ya kwamba historically ni kwamba miti ilikuwepo mingi sana, misitu ilikuwa mikubwa, lakini kutokana na mazingira kutotunzwa na pengine kuongezeka kwa watu, basi kumekuwa na shida ya upotevu wa misitu hiyo. Kwa hiyo tungependa sana uoto huo wa asili urejee tena kama jinsi ilivyokuwa. Na kwa sababu mmeanza kazi hii, mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya halmashauri na watu wa Serengeti kwamba sisi tutaunga mkono kwa 100%. Tutaunga mkono kwa sababu mazingira ndio kila kitu. Wanafunzi nafikiri mnaona hata sasa hivi tuko hapa kwa sababu ya mazingira. Nafikiri kwamba miti hii haikuwepo wakati shule hii inaanzishwa hapa, lakini kutokana na utaratibu wa kupanda miti, na ndio maana leo sasa imetuwezesha kuweza hapa kukaa hapa tukiwa vizuri na tukiwa tuna enjoy. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme tu ya kwamba zoezi hili ambalo tumelianzisha leo iwe ni mwendelezo, na hata kama mnapokuwa mnapitia pitia katika programu zenu, basi kila mara mwe mkija kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazoezi haya yanaendelea, kwa sababu ni mazoezi ambayo kama mnavyofahamu kwamba yanahitaji fedha pia. Mbali na rasilimali watu, lakini pia yanahitaji fedha. Sasa niwaombe kwamba katika bajeti zenu basi mwe mkifanya hivyo, ikiwezekana kama sio kila mwaka, basi muangalie kila baada ya muda fulani mnakuja kusapoti kwa ajili ya zoezi hili. Na watu hawa kwa Serengeti, napenda niwaambieni na kuhakikishieni ya kwamba wamekuwa ni marafiki wazuri wa mazingira, na ndio maana unaweza kuona kwa mfano kuna ile miti mingi ya kesha na nini ni mingi sana katika maeneo haya, na ni kwa sababu watu walikuwa walijitolea kupanda. Na niwaombe tu kwamba wanafunzi ambao mko hapa, lakini na watu wote wa Serengeti, kwa niaba ya wana Serengeti wote, kwamba kwanza tuheshimu miti, lakini pia tujenge urafiki na mazingira, ili kusudi mazingira yetu yaweze kuwa kwamba ni mazingira ambayo ni mazuri na ambayo yanaweza akatuwezesha sisi pamoja na vizazi vijavyo kuweza kuishi katika mazingira ambayo ni rafiki zaidi. Kwa hiyo ndio maana nachukua nafasi hii kuwashukuru sana sana. Sijaona kwenye mambo ya hizi taasisi za fedha kama kwamba ziko taasisi zingine ambazo zimechukua hatua za namna hii. Ingawaje kwamba zipo, lakini nafikiri kwamba hazijajitokeza kwa namna ambavyo mlivyojitokeza kwa kupanga mpango mkakati wa namna hii na kuhakikisha kwamba mnashirikisha jamii kuhakikisha kwamba zoezi hili linaanza na inafika mahali kwamba linafanikiwa. Na mimi niwahakikishia kwamba litafanikiwa sana. Watu wamefurahi sana.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.